Bwana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu? Bwana, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa. Bwana, niko na jamaa hapa, msanii kutokea Mbeya ambaye yeye bwana sifa yake kubwa ni kupiga show za chaka tu chaka, na show hizo zimempelekea au zimefanikisha yeye kuwa na nyumba mbili, lakini pia na gari kwa show tu za chaka tu chaka. Bwana, mambo vipi? Vincent nani wanakuita?
Mimi naitwa Vicent Classic.
Vicent Classic.
Yeah.
Mambo vipi mtaalamu?
Ah, mambo fresh kabisa.
Maisha Bwana, tuambie, nilipata stori yako kutokea Mbeya.
Kama kawa.
Mimi na mwanangu ambaye anaishi kule Mbeya akanambia bwana, kuna jamaa huku yeye bwana amejenga nyumba mbili lakini pia ana gari na amekuja huko Dar es Salaam, ndo alionipa namba yako kwamba umefanikiwa kujenga kwa kupitia show ya Chaka tu Chaka. Tuambie namna ambavyo show ya Chaka tu Chaka hizi faida yake, umewezaje wewe kujenga nyumba mbili? Kwa sababu tunaona kuna wasanii wakubwa huku Dar lakini hawana mijengo.
Ah, cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambazo tunakuwa tunafanya. Tulikuwa tumefanya mziki mzuri, watu wakatuamini, baadaye wakaanza kutuonyesha show za chaka tu chaka. Bahati nzuri tumepata riziki za kutosha. Kila show nilikuwa nikifanya napata milioni 3 4, lakini pesa yangu nikawa naiweka kwenye kibubu.
Yaani kwa show moja unalipwa milioni 3 mpaka 4.
Mpaka 4 ndio. Nikawa naweka pesa kwenye kibubu. Kila nikifanya show naweka pesa kwenye kibubu. Nikawa na pesa nyingi ya kutosha, imenipelekea mpaka
Kwa mwezi unaweza kuwa na show ngapi?
Nafanya show nyingi kwa mwezi, nafikisha hata show 10 naweza nikabutua.
Show 10.
Ndio.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi mmoja nafanya show 10 maeneo mbalimbali, maeneo tofauti tofauti.
Ndio.
Ndio.
Na nyumba hizo ambazo umezijenga nilikuwa kwa kipindi gani? Tuseme labda kwa miaka 2 ama kwa muda gani mpaka umeweza kujenga kufanya maendeleo yote?
Hizi nyumba baada ya kukusanya pesa ya kutosha nilishaanza kuzijenga zote kwa mara moja. Nikajenga nyumba zote kwa mara moja, pia nikawa na mpango nichukue na gari pia.
Ziko Mbeya.
Nyumba ziko Mbeya na gari pia iko Mbeya.
Ndio. Naomba huku umekuja Dar es Salaam pia kwa ajili ya kuja kuchukua gari hapa kwa Doto Magari.
Ndio, pia nataka niongeze gari nyingine, maanake nitakuwa na gari mbili na nyumba mbili.
Moja kwa ajili ya kupiga show za chaka tu chaka.
Hapana, gari zangu zote ni nzuri kwa sababu sasa nimeshaingia mjini hapa pia. Kwa hiyo moja itabaki kule kwa ajili ya show za chaka tu chaka, lakini nao ichukua leo ni kwa sababu ya show za hapa mjini. Ndio.
Bana, cha mwisho cha kumalizia, kitu gani ambacho unaweza kuwaambia pale mashabiki labda ambao hawajawahi kukusikia, uwape hata kionjo kidogo?
Yeah. Cha kuambia mashabiki, mimi ni Vicent Classic, ndo nimeingia mjini, ni mtu niliyeshindikana nyanda za juu kusini.
Mtu ambaye umeshindikana
nyanda za juu kusini, mpaka nimefukuzwa nyanda za juu kusini, nikaambiwa nije huku Dar es Salaam ili nije nionane na wenzangu ambao tuna viwango sawa ili tuweze kuonyeshana kazi. Na kiukweli nimeshafika, nimepokelewa vizuri kwa sababu kazi zangu zinapigwa kwenye media mbalimbali, Wasafi wanarusha kazi zangu. Lakini pia nilikuwa kwenye tour yangu ya media ambapo nimeshazunguka redio nyingi, nimezunguka TV nyingi. Kwa hiyo nimeshaingia mjini, nafikiri watu kazi zangu wameshaanza.
Kionjo kidogo, ungewapa kionjo.
Yeah. Wewe kibabu, umri wako umeisha kwenda, unataka uvae modo uende na muda, ilo ni pepo. Pita mazabauni kisha piga magoti, we mwenyewe ukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana. Amen. Wewe jimama, umri wako umeisha kwenda, unadeti na vitoto, uogopi moto, ilo ni pepo. Pita mazabauni kisha piga magoti, we mwenyewe ukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana. Amen.
Hiyo inatosha bwana.